Za Mungu. Nguvu za Mungu. Hallelujah. The power of God. Nguvu za Mungu. Na mara kadhaa umeshajifunza mambo ya nguvu za Mungu katika tafsiri mbalimbali. Kuna mtu mwingine akianguka, tunasema kwamba ameanguka kwa sababu hana nguvu za Mungu, hana nguvu za Mungu za kutosha, ndio maana ameanguka. Yes. Yes. Ameanguka kwa sababu hana nguvu za Mungu za kutosha, ndio maana ameanguka. Lakini mtu akiendelea vizuri, tunajua kwamba ana nguvu za Mungu huyu, ndio maana anaendelea vizuri. Sasa tutaangalia kwa uchache ama kwa muda mchache kwamba nguvu za Mungu maana yake ni nini. Haleluya. Nguvu za Mungu ni msukumo wa tabia ya Mungu ndani ya mtu. Msukumo wa tabia ya Mungu ndani ya mtu. Unakuta ndani yako kuna msukumo wa tabia za Mungu. Unapenda amani, una upendo ndani yako, unapenda kukirimu, unapenda kufariji. Ukimwona mtu amepungukiwa, unapenda kumtimizia mahitaji yake. Unatamani kumsaidia mtu ambaye ni mhitaji. Na upendi kumwona mtu akiwa na huzuni anasikitika. Upendi kumwona mtu akilia, unataka kujua analia kwa sababu gani. Unaguswa ndani ya moyo wako, umsikilize, alafu msaidie. Haleluya. Huu ni msukumo wa tabia ya Mungu ndani ya mtu. Na msukumo wa tabia ya Mungu ndani ya mtu hauwezi huo msukumo ukampelekea kwenda kwenye kutenda dhambi. Hauwezi kwenda kumpelekea kwenye chuki. Hauwezi kwenda kumpelekea kwenye matengano. Hauwezi kwenda kumpelekea kwenye uharibifu. Bali siku zote atakuwa katika kutafakari yaliyo mema na kuwaza yaliyo mema. Sasa kabla tujaenda mbali, tutaenda kuangalia kitabu kile cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtume mmoja, Mtume Paulo. Mtume Paulo ameandika kitabu cha Wafilipi pamoja na kitabu cha Waefeso na kitabu cha Wakolosai. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa msimu mmoja, maanake Paulo alikuwa gerezani na ameviandika hivi vitabu kwenye concentration kubwa, yaani kwenye uwepo mkubwa sana wa Mungu. Ni vitabu ambavyo havina karatasi nyingi, havina maudhui makubwa sana, lakini vimebeba kilichobebwa ama ujumbe ulioko katika zile karatasi chache. Unaposoma kitabu chako cha Efeso, kitabu chako cha Filipi, kitabu chako cha Wakolosai, ni vitabu ambavyo vimeandikwa msimu mmoja. Manake mtumishi wa Mungu Paulo akiwa gerezani, lakini ameviandika katika namna ya kutafakari sana. Haleluya. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 8 inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yeyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Amezungumza vitu vikubwa sana katika huu mstari wa 8 na mstari wa 9. Kuna kitu kikubwa sana hapa, ni maisha yako yote. Ukisema wewe ni mcha Mungu, ukisema wewe ni mtakatifu, ukisema wewe unatazamia kwenda mbinguni, vitu vichache hapa vikubwa na vya muhimu vimewekwa, na hivi vitu ni vya msingi sana kwetu. Kama tutaweza kuchukua kitu kimoja na kukizoom ama kukikuza, na tukachukua na cha pili tukakikuza, na cha tatu tukakikuza, alafu tukaviishi, tunabadilika kabisa, tunakuwa ni watu wa tofauti kabisa. Haleluya, haleluya. Amesema mambo yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha. Staha, huwa napenda kuzungumza habari ya staha. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa pamoja na kaka yake Haruni, akasema ninyi wawili hamtaingia katika ile nchi ya ahadi kwa sababu hamkunistahi, kwa sababu hamkuwa na staha. Haleluya. Kuna wakati ambako Musa na Haruni wakamwona Mungu kama vile anawachezea. Yaani Mungu hayuko serious, alafu wao wako serious. Hata kwenye maisha yako kuna wakati utagundua ni kama wewe uko serious alafu Mungu hayuko serious. Haleluya.
Okay, unaendelea kukua, unaendelea kujifunza, utaendelea kuona kwenye maisha yako. Wakati ambapo utaenda kumwomba Mungu jambo, alafu Mungu atasema kwamba nitafanya, alafu kaendelea kuomba lile jambo, alafu Mungu asifanye kwa wakati. Kwa hiyo ni kama wewe unakuwa serious alafu Mungu hayuko serious. Hawa wana wa Israeli baada ya kuwa wanatembea jangwani siku nyingi, kukatokea kiu kali sana, na Musa na Haruni wakaenda kwa Mungu, mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba wakalala kifudifudi asubuhi mpaka jioni. Ilipofika jioni, Mungu akafungua mlango. Mungu akasema na Musa akasema kwamba nenda na fimbo yangu, halafu utaenda ukauambie mwamba utoe maji. Sasa Musa alikuwa ameghadhibika kwa sababu ya wale watu wana wa Israeli, jinsi walivyokuwa wamenung'unika, jinsi ambavyo walikuwa wamemsema, jinsi walivyokuwa wamemtukana, wakamchosha, yani moyo wake ukawa umechafuliwa na hao wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo hivyo ukiwa mkuu wa kundi ama kama mwenyekiti labda wa Kasfeta au mwenyekiti wa idara kanisani, kuna wakati moyo wako unachafuliwa na wanaidara, wanauchafua moyo wako. Alafu unaanza kuona kwamba hawa watu, alafu unamuona Mungu kama vile Mungu anawabembeleza bembeleza. Unaanza kufikiri kwamba tungeweza kusimama nafasi ya Mungu, hawa watu ningewanyosha vizuri sana. Haleluya. Sasa safari hii ilikuwa ni ngumu sana. Musa akasimama akiwa ameghadhibika, akasema kwamba ninyi watu waasi wenye shingo ngumu, je, mnataka tuwatokezee maji? Wanasema ninyi watu waasi wenye shingo ngumu. Musa hakusema uongo, ni kweli watu wale walikuwa waasi na ni watu wenye shingo ngumu, na ndio maana Musa alipotoka siku 40 wakachonga ndama. Walipochonga ile ndama, Haruni akasema kwamba, akamwambia Musa, wewe unajua watu hawa kwamba kwanza ni waasi, alafu wana shingo ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali kubwa ambalo alikuwa nalo Musa ni kwamba kwa nini Mungu amenishikamanisha na watu waasi wenye shingo ngumu, alafu mimi kanifanya kuwa kiongozi wao? Hii Mungu hakufikiri kwamba watanichosha, hakufikiri kwamba wananiumiza. Haleluya. Kwa sababu kuna makosa ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanya, Musa alikuwa afanya. Musa hajawahi kuandamana safari yote. Shida zozote walizozipata zinamjumlisha na Musa. Lakini yeye hakuwahi kuandamana. Lakini Mungu amemfungamanisha na watu wenye shingo ngumu na watu wenye mitazamo ya tofauti. Mungu amemfungamanisha nao. Sasa Musa akakasirika sana. Akasema ninyi waasi, akawapa vidonge vyao kwanza. Alafu alipofika kwenye mwamba akasema hata hii kanuni ambayo Mungu kaisema nadhani haitafanya kazi. Akaupiga ule mwamba, maji yakatoka. Alafu Mungu akasema kwamba Musa, kwa sababu hujanistahi. Haleluya. Haleluya. Haujanistahi maana yake haujanichukulia katika heshima yangu ninayostahili. Hata kama nimechelewa kufanya unachotaka nifanye, lakini hujanichukulia katika heshima yangu ninayotakiwa kuwa. Haleluya. Mimi ni Mungu. Unajua Mungu anasema kwamba mimi, Yesu anamtokea Yohana pale Patmo, anamwambia kwamba mimi ni Alfa na Omega, niliyekuwa nimekufa sasa ni hai. Haleluya. Mimi ni mwanzo tena ni mwisho, niliyekuwa nimekufa sasa ni hai. Walimu wa lugha hapo wanafahamu ni majigambo. Haleluya. Ni majigambo, anamwambia mimi ndiye Alfa na Omega, niliyekuwa nimekufa sasa niko hai, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Anampa maelekezo Yohana, lakini maelekezo yake pale ni ya majigambo. Haleluya. Akimaanisha kwamba yeye ndio yeye na hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka awe yeye ndio yeye wakati wote, hata kama amekufrustrate, hata kama kuna jambo fulani ambalo litakuwa limekuchosha sana, Mungu anataka nafasi yake, maanake umstahi. Haleluya. Alisema atatenda mwaka huu na hajatenda, anataka umstahi. Eti sio kwa sababu hajatenda sasa, kwa sababu hajatenda sasa nashusha hadhi yake. Hapo mtagombana. Haleluya. Mtagombana. Anataka abebe hadhi yake hivyo hivyo. Abebe hadhi yake hivyo hivyo. Kwa anasema mambo yoyote yaliyo ya staha, mambo yote yaliyo ya staha. Kama unastahili kuwastahi viongozi wako, endelea kuwastahi kwa sababu ni jambo zuri. Paulo anasema kwamba haya mambo ndio ya kutafakari, kwamba jambo gani ambalo huyu mtu anastahili tumtendee, mpe staha yake. Kunaweza kuwa kuna makosa fulani fulani, basi mpe staha yake. Anasema yote yaliyo kweli, yote yaliyo staha. Anasema yote yaliyo haki. Angalia haki, haki ya mtu.
Anataka nini? Haki yake imekaaje? Kaa kwenye haki yake, mpe haki yake. Anasema mambo yote yaliyo safi, mambo yaliyo safi, mambo yaliyo safi. Wale watu wa habari wanasema kwamba habari sio habari kama sio habari mbaya. Habari sio habari kama sio habari mbaya. Haleluya. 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 Ukimwona mwalimu anatembea amevaa suti, mwalimu anatembea amevaa vizuri, hakuna mwandishi wa habari anaweza akachukua hiyo habari ya mwalimu huyo. Ila mwalimu anatembea kanda mbili, moja nyeusi, nyingine ya njano. Hiyo ni habari. Mwalimu anatembea suruali yake na kilaka, shati lake limechanika, hiyo inaitwa ndio habari. Haleluya. Ila amevaa vizuri, amechomekea, sio habari. Kwa hiyo habari ni pale inapokuwa habari mbaya. Lakini sasa hapa nasema kwamba mambo yote yaliyo safi. Na kwenye nyumba ya Mungu hatutaki kuchukua habari mbaya, ndio tunazikuza habari mbaya. Kukuza. Mpendwa fulani amepata matatizo fulani, sisi ndio yale matatizo tuna take advantage, ndio tunazungumzia sasa. Tunazungumzia. Hiyo ni formula ya watu wa mataifa. Haleluya. Yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye kupendeza, hayo ndio ya kwetu ya kutafakari. Yoyote yenye sifa njema, yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yeyote, ya tafakarini hayo. Sifa nzuri zozote tutafakari hayo. Sasa hizi ndio tabia ambazo ni tabia za kimungu ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Hizo ndio tabia za kimungu ndani yetu. Kuna mtu ana matatizo 20. Ana matatizo 20. Alafu hatuangalii ana mazuri mangapi. Tunaangalia mazuri matatizo 20. Tunaangalia pale matatizo 20. Tungeangalia yale mazuri yake 15, mazuri 15 yangeweza kuyafuta yale matatizo 20. Haleluya. Anasema tutafakari jambo lolote lenye kupendeza ndani ya mtu. Ana jambo gani la kupendeza ndani yake? Ana tatizo hili na hili na hili. Je, ana jambo gani la kupendeza ndani yake? Tuanzie hapo kwenye jambo lake la kupendeza, ili yale mambo mengine ambayo ni mabaya sasa tuyafute kwa kuanzia pale kwenye jambo lake la kupendeza. Haleluya. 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 Sasa nasema lazima tutafakari namna hiyo na tutembee namna hiyo. Unajua Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima milele. Kitu gani ambacho Mungu alimtuma, alifanya akamtuma mwanawe kuja kutuokoa sisi? Kuna kitu kizuri katikati yetu ambao tulikuwa wote tumeoza. Biblia inasema kwamba wote wameoza, wote wamefanya dhambi, wote wameoza, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Lakini kuna kitu kizuri ambacho Mungu alikuwa anakiona. Yaani pamoja kwamba tulikuwa tumeoza na wote tumefanya dhambi, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kilichomfanya Mungu amtume Yesu ni kitu kizuri kilichoonekana katikati ya kuoza kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naposema nguvu ya Mungu na nikajaribu kukutafsiria huko kote, nataka uone kwamba mtu mwenye nguvu za Mungu anaona jicho la namna gani. Haoni hapa peke yake, kwa sababu hata kuona vizuri ni nguvu za Mungu. Haleluya. Kuona vizuri ni nguvu za Mungu. Haleluya. Mungu anamwambia Yeremia kwamba unaona nini? Unaona sawasawa na nguvu zangu ama unaona tofauti? Yeremia akasema kwamba naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia kwamba umeona vema. Haleluya. Umeona sawasawa na msukumo wangu ambavyo unataka uwe unaona. Umeona sawasawa na mtazamo wangu ambavyo nataka uwe unaona, na umetafsiri sawasawa na mtazamo wangu ninavyotafsiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nguvu za Mungu tumechukulia ile kwamba unakuwa na nguvu za Mungu sasa kwa ajili ya kutoa pepo, na unakuwa na nguvu za Mungu sasa kwa ajili ya kushindana na wafalme na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna kipengele pia ambacho ni cha muhimu sana kwetu, tunapaswa kukiangalia kwamba nguvu ya Mungu ni msukumo wa tabia za Mungu ndani yetu. Kama ninaweza nikashindwa kuishi bila kusema uongo, maana yake sina nguvu za Mungu. Kama ninaweza kushindwa kuishi bila kufanya uzinzi, maana yake sina nguvu za Mungu. Kama ninaweza kushindwa kuishi bila kufanya mapenzi ya Mungu, maana yake sina nguvu za Mungu. Ninapokuwa ninaweza kufanya mambo hayo ya Mungu, maana yake ni msukumo wa tabia za Mungu. Ninapoweza kuzifanya, maana yake nina nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo utakapokuwa unaweza kufanya, Mungu anasema katika kinywa, kupitia kinywa cha Isaya kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, utakula mema ya nchi. Lakini kumbe zinatakiwa nguvu za Mungu Kukubaliana neno la Mungu alafu kwenda kulifanya neno la Mungu, kunatakiwa nguvu za Mungu. Ukikosa nguvu za Mungu utasikia na hautaweza kufanya. Haleluya. Kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Nasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo kupitia nguvu zake ambazo zitakuweko ndani yetu. Haleluya. Wakati wowote ili Mungu afanye jambo, anategemea mtaji utakuwako ndani yako. Kwa hiyo atakuja kuangalia mtaji. Je, kuna mtaji ili nifanye jambo langu? Kuna mtaji wowote ndani yako? Anauangalia. Kama hautoshi huo mtaji, Mungu anasema kwamba ongeza mtaji. Haleluya. Ongeza mtaji. Na utaona msisitizo wa kuongeza mtaji. Utasikia matangazo labda ya kufunga na kuomba, utasikia matangazo labda ya kukesha, utasikia matangazo labda ya kumtumikia Mungu kama sasa hivi tuko tunamtumikia Mungu kwa habari ya ujenzi. Maana hapo kuna kitu naongeza ndani yako. Utasikia matangazo ya kusimama kwa Mungu sawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo naongeza mtaji ndani yako. Anasema tukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Lakini mtaji wa kufanya hauko mbinguni. Mtaji wa Mungu kufanya jambo lako unalotaka afanye hauko mbinguni. Haleluya. Mtaji wa Mungu wa kufanya jambo lako ambalo unataka afanye, huo mtaji uko ndani yako mwenyewe. Kwa hiyo itategemea ndani yako kuna nini, kuna nguvu za namna gani ili Mungu atumie hizo nguvu kufanya jambo kubwa. Haleluya. Na tunasema kwamba nitafanya zaidi ya unavyoomba, nitafanya zaidi ya unavyowaza, nitatenda ama nitafanya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zimebeba vitu vitatu. Hapa nimeandika vitu vitatu. Unaweza kuwa na vitu vingi sana, lakini tumeandika vitu vitatu tu hapa. Leo nataka uangalie sehemu tatu ama vitu vitatu. Nguvu za Mungu zimebeba vitu hivi vitatu. Cha kwanza, nguvu ya Mungu imebeba kusudi la Mungu. Kwa sababu hakuna kusudi la Mungu bila nguvu za Mungu. Biblia inasema, okay, huwa tunaimba tenzi inasema kwamba Bwana uliita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wapole wakawa mashujaa. Haleluya. Wanyonge na wapole wakawa mashujaa. Yaani kusudi la Mungu ndani yake kuna nguvu za Mungu. Kila mtu hapa kuna kusudi la Mungu, lakini kama hakuna nguvu za Mungu hauwezi ukaona kusudi la Mungu kwako, huwezi kuliona. Ndio maana mara kadhaa ama mara nyingi utakapojiingiza kufanya mambo ya Mungu ndio utaanza kugundua Mungu anakutaka kwa ajili ya nini. Na kama haujajiingiza kufanya mambo ya Mungu, hakuna atakayekuja kugundua Mungu anakutaka kwa ajili ya nini. Hata wewe utakuja kugundua. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, uone Paulo aligundulikaje kuwa kuna kusudi kubwa ndani yake. Paulo aligundulika kuwa na kusudi, kuna kusudi la Mungu ndani yake kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13. Mara kwanza ni Yesu alimwambia Anania kwamba huyu ni chombo changu kiteule, kwa hiyo nenda kambatize. Baada ya kuwa Anania amesema kwamba huyu mtu Bwana Yesu, huyu mtu wewe hujui, ana hila, amekuja huku Dameski, nimeshapewa taarifa zake, ni muuaji. Yesu akamwambia kwamba nenda kambatize, maana ni chombo changu kiteule. Alafu habari ya Anania na Paulo inaishia hapo Dameski. Sasa Paulo anaenda kutembea huko, miaka mingi imeisha, kama miaka 7 mpaka miaka 10. Hapa kwenye sura ya 13 tunamwona Paulo katika namna ya tofauti. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu juu ya Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo sasa lilidhihirika wakati ambako wakiwa katika kumfanyia Mungu ibada. Maana walikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, wameweka center. Na wakiwa wameweka ile center, kumbe walikuwa wanakusanya nini? Mtaji ndani yao. Kwa hiyo nguvu zilipojaa ndani yao, ndipo Mungu akajidhihirisha kuwafunulia kwamba hawa ni kwa ajili ya utumishi huu. Kwa hiyo kama Sauli na Barnaba ama Paulo na Barnaba wasingekuwa kwenye kusanyiko, kwenye maisha yao yote, Mungu asingedhihirisha amewaitia nini kwenye maisha yao yote. Haleluya. Ashukuriwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unafikiri walikuwa naomba habari ya wito zaidi ya yale wayaombayo? Hawakuwa kwenye maombi wa kuombea wito wao. Wao yamkini walikuwa naomba utukufu wa Mungu uonekane ama nguvu za Mungu zionekane, labda walikuwa wanaombea uinjilisti au walikuwa wanaombea matatizo walionayo. Alafu Mungu akasema kupita jinsi walivyowaza, akasema kupita jinsi walivyokuwa wanaomba. Yaani maana yake mitazamo yao ikawa tofauti na majibu ya Mungu. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamekusanya nguvu ndani yao. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mara unapokusanya nguvu ndani yako, ndipo kuna kitu kitajidhihirisha. Ndipo Mungu atakapoonyesha direction. Wakati fulani unataka direction, uweze ukapata direction kama ukusanye nguvu ndani yako. Kwa sababu Mungu atafanya kazi kwa namna gani? Anatumia nini kufanya kazi? Anatumia nguvu ambayo itakuwako ndani yako. Anatumia msukumo ambao huo msukumo unataka uweko ndani yako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna sauti ambayo huwa hatuwezi kuieleza. Kuna sauti ambayo hatuwezi kuieleza. Kuna watu wana sauti ambayo ya kusikia, alafu kuna sauti ambayo huwezi kuieleza. Ni sauti ya Roho Mtakatifu ambayo itakufanya jambo fulani, lakini baada ya kuwa umekusanya kitu fulani ndani yako. Umekusanya kitu fulani ndani yako. Kwa hiyo cha kwanza, nguvu ya Mungu imebeba kusudi la Mungu ndani yako. Bila nguvu ya Mungu ndani yako hakuna kusudi la Mungu. Dhihirisho la kusudi la Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Mungu atakupa direction kutokana na nguvu ya Mungu ambayo itakuwa ndani yako. Ndio maana watu wanakusanyika hata ikipatikana shida, wasema kwamba ngoja tuombe, tuende tukaombe kwa Mungu. Kwa nini shida imetokea alafu Mungu amenyamaza kimya? Maana mtaji hautoshi kwa Mungu kutoa maelekezo. Haleluya. Kwa hiyo inabidi kwamba tukakusanye mtaji sasa, tuende tukaombe. Watu wanakaa pale wanaanza kumwomba Mungu, wanaanza kumwomba Mungu, wanaanza kuomba Mungu. Alafu Mungu baada ya kuwa mtaji umeshakamilika, ndipo Mungu anaanza kusema nao. Anaanza kusema na wewe, anaanza kusema na wewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba nguvu ya Mungu imebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati Musa ametokea jangwani, ametokewa jangwani, ile kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mungu akamwambia Musa mambo mengi sana. Utasema Musa alipataje nguvu za Mungu wakati alikuwa jangwani? Haleluya. Unakumbuka habari ya Biblia inasema kwamba kuna wakati Yesu akaenda faraga na Petro, Yakobo na Yohana. Faraga ni sehemu ya kujitenga. Musa alikuwa amejitenga miaka 40. Miaka 40. Haleluya. Unapoona habari ya Daudi kushindana na dubu na simba ni kwa sababu Daudi alikuwa amejitenga katika ujana wake. Kwa hiyo Daudi alikuwa na nguvu nyingi sana za Mungu ndani yake kwa sababu alikuwa amejitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejitenga na akamtafakari Mungu na akakaa katika kumwimbia Mungu kama Zaburi, Daudi alikuwa anamwimbia Zaburi sana Mungu, au akakaa kumtukuza Mungu ama kutafakari nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu huwa zinajaa sana ndani yake. Kwa hiyo haikuwa nguvu ya kawaida ya kumuua dubu wala simba, ilikuwa ni nguvu ya Mungu ndani ya Daudi ndio ilimuua dubu na simba. Haleluya. Na anasema kwamba nguvu hiyo hiyo iliyonisaidia kumuua dubu na simba, nguvu hiyo hiyo nitaenda kuitumia kumuua Goliati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote nimekuwa nikiwa nimejitenga na Mungu amejaza kikombe changu, amejaza kikombe changu, amejaza kikombe changu, amejaza kikombe changu. Na kikombe changu kimefurika muda wote. Na hiki kikombe kwa sababu kimefurika, Mungu inaonekana amenileta huku kuwaletea ndugu zangu chakula ili matumizi ya nguvu nilizonazo yapate kufanyika. Haleluya. Okay, baadaye huku mbele nitakuonyesha kwamba ni hatari pia kuwa na nguvu za Mungu alafu zikakosa matumizi. Haleluya. Ni hatari pia kuwa na nguvu za Mungu zikakosa matumizi. Ni hatari kuwa na nguvu za Mungu zikakosa matumizi. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9 unamwona mtu anaitwa Musa. Amekutana na Mungu. Mungu akamwambia Musa, ni miaka 40 sasa toka umekuwa jangwani. Nimeshakujaza, umeshafurika. Sasa ni wakati wa kwenda kwa Farao. Nataka ukawakomboe watu wangu. Kwa sababu nikiangalia ni wewe tu ambaye tayari umeshajaa na umeshafurika. Musa akasema, lakini mimi Bwana hawezi kuniamini. Hawezi kuniamini. Mungu akamwambia, kwa jinsi nilivyokujaza na kufurika, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Akasema okay, iangushe hiyo fimbo chini. Musa akaiangusha ile fimbo chini, ikageuka kuwa nyoka. Akamwambia haya, ishike hiyo fimbo, ishike hiyo nyoka kwenye mkia. Akashika tena, ikawa fimbo tena. Haleluya. Akamwambia, unaona Musa, kwa sababu nimeshajaza nguvu nyingi za kutosha ndani yako, kwa muujiza unafanyika bila tatizo lolote. Chochote ambacho kinakuzunguka unaweza kukifanya kuwa muujiza. Haleluya. Nitakutumia kiurahisi zaidi. Nitakutumia kiurahisi zaidi kwa sababu tayari umeshajaa nguvu zangu. Musa akaonekana na doubt, ana shida kwenye moyo wake. Mungu akamwambia kwamba okay, angalia huo mkono wako. Akauangalia Musa akaangalia mkono wake, akasema okay, ingiza kwenye kifua chako. Akaingiza kwenye kifua chake. Akamwambia toa, akautoa, umegeuka kuwa theluji. Umebadilika kuwa theluji. Akamwambia umeona? Ndio nimeona. Okay, ingiza tena kwenye kifua chako. Akaingiza, akatoa, mkono umesharudi kawaida. Haleluya. Mungu akamwambia sasa unaona jinsi nilivyopanda nguvu ndani yako? Nataka nitumie mtaji huu huu ambao tayari uko ndani yako kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Nataka nitumie mtaji huu ambao uko ndani yako. Itakuwa kwamba ishara ya kwanza wakikataa, utaonyesha ishara ya pili. Lakini wakikataa ya pili pia, hiyo fimbo utaweza kuyapiga maji, yatageuka kuwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Musa. Alafu Musa hashawishiki. Hashawishiki. Musa hashawishiki. Haleluya. Kama wewe ambavyo ushawishiki, Musa naye hashawishiki. Musa akamwambia, lakini Mungu, hayo tumesema. Yaani fimbo kuwa nyoka inanisaidia nini? Mkono huu kuwa theluji, kuwa barafu inanisaidia nini? Ile hii fimbo kupiga maji akawa damu, mimi inanisaidia nini? Mimi naona cha msingi tu tuma mtu mwingine, kwa sababu kwanza mimi siwezi kuongea vizuri. Haleluya. Yaani habari unaniambia ni habari ambayo hainivutii. Tuma mtu mwingine, mimi siwezi kuongea vizuri. Biblia inasema Mungu akakasirika. Akamwambia, ni nani aliyekuumba? Ni nani aliyekufanya iko kinywa chako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mara nyingi sana hatushawishi na Mungu. Yaani Mungu hatushawishi. Kunakuwa tayari kuna kitu lakini Mungu hakushawishi. Kila anachokuambia Mungu, wewe una alternative. Hakikubariki kabisa. Hauoni kama ni cha muhimu wala cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye maombi, alafu Mungu akasema na wewe kitu huwa kinakushawishi. Huwa kinakushawishi. Kuna mchungaji mmoja alikuwa kwenye ujenzi. Anajenga kanisa. Anaingia kwenye maombi ili ujenzi wa kanisa uendelee. Anaingia kwenye maombi. Alafu Mungu akamwambia kwamba uza basikeli ulionayo. Alafu hela hizo ziende kwenye nini? Kwenye ujenzi. Mungu akajibu zaidi ya maombi yake na akili zake. Haleluya. Sasa mchungaji akaumia sana. Sasa mimi naomba Mungu ufungue njia. Wewe ni Mungu mwenye mkono hodari imara, usioshindwa na jambo lolote. Tena sasa mimi nikauze baskeli. Kasikia tena sauti anamwambia kauze. Akaenda kuuza huku ameinama hivi. Akaenda kuuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini? Amechokoza mwenyewe. Maana alipoingia kule kwenye maombi ndio Mungu katumia mtaji wa nguvu kwenda kumshawishi ama kumwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kuna mara nyingi sana hii sentensi ambayo naizungumza hapa, wote hapa huwa Mungu hatushawishi. Sasa fikiria, Mungu ameumba mbingu na nchi, lakini anashindwa kutushawishi. Kwa nini anashindwa kutushawishi? Kwa nini Mungu anashindwa kukushawishi? Ndio mtu mwingine anasema kwamba unajua Mungu akisema Bwana itakuwa tu kwa sababu Mungu akisema, Mungu akisema, Mungu alishasema sana na wewe. Mbona ulishagoma muda mrefu? Ulishagoma muda mrefu. Unasema mimi Mungu hajawahi kusema na mimi jambo lolote. Hakuna, Mungu alishasema na wewe mambo mengi sana kuhusu kusudi lake. Lakini ulishakataa. Baada ya muda tena mnaingia kwenye maombi. Unafanya maombi, unafanya maombi, unafanya maombi, unafanya maombi, Mungu anadhihirisha kusudi lake, unakataa. Baada ya muda fulani tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa nguvu za Mungu zimebeba kusudi la Mungu. Na mimi nataka uanze kujua kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yangu. Jipike katika nguvu za Mungu, utaanza kuona kusudi la Mungu ni nini. Haleluya.